Asanteni jamaa.
Viongozi hao wa dini ya Kiislamu wametaja pilkapilka za marekebisho ya katiba yanayotazamiwa chini ya mpango wa BBI kama mojawapo ya sababu zinazoleta uhasama nchini na kuhujumu umoja wa taifa. Viongozi hao wanasema kuwa BBI haijazingatia kikamilifu matakwa ya taifa nzima.
BBI has remained the single divisive agenda of this year. We have observed at every turn political leaders, when given an opportunity in public, use it to demonstrate our differences rather than what brings us together.
Viongozi hao wamesisitiza umuhimu wa kuwepo kwa upinzani nchini ili kuhakikisha kuwa serikali inaendeleza majukumu yake ifaavyo, jambo ambalo limeonekana kukosa baada ya handshake kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, japo Kalonzo Musyoka wa Wiper na Musalia Mudavadi wa ANC wangalipo. Wakenya wakisifiwa kwa juhudi zao kudhibiti janga la korona.
Kenyans have remained hopeful and resilient. Kenyans have demonstrated admirable sense of togetherness and supporting each other even when faced with unprecedented hardships.
Wahudumu wa afya ambao waliweka maisha yao hatarini kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19 wakisifiwa.
We shall forever be grateful to our frontline medical workers for immeasurable sacrifice. Our nation, and in particular our leaders, need to take a moment and think about this. We have Kenyans who knowingly very well that they face the risk of infection for themselves and their families, responded to their calling of duty and attended to those of their fellow Kenyans who are infected.
Serikali ikitakiwa kutafuta mbinu za kudhibiti deni la kitaifa. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Asanteni jamaa.